Bwana Yesu asifiwe. Maana tunajua kwamba Yesu ni mshindi. Yesu hakuna jambo asiloliweza. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa wengine tunaona ya kwamba hilo jambo ni ngumu sana, Mungu aliwezi, lakini wacha nikwambie ya kwamba hakuna jambo ngumu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eka imani, kuwa mtu wa imani, kuwa chini ya Mungu, mwambie ya kwamba mimi niko mbele zako, naomba ukaniongoze, naomba ukanitangulie, naomba ukanionyeshe njia. Yesu ndiye atakuonyesha njia, atakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usihangaike tena. Wewe ambao unamjua Mungu vizuri, usihangaike tena. Usianze kutetemeka. Mwambie ya kwamba, ambie huyo pepo ambaye anakusumbua ya kwamba mimi niko na mamlaka juu yako, maana Yesu amenipea mamlaka ya kutawala, ya kukanyaga nyoka na hinge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko na mamlaka ambaye ya kumshinda mwovu shetani, na ukasonga mbele na ukaona nguvu za ajabu zikikuja katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana niliwaambia kwamba kuwa mtu wa kumpenda Mungu, usikae nyumbani kama na wengine wanapenda kukaa nyumbani siku ya kanisa. Wewe unakaa nyumbani pale, sio unafanya nini hiyo wakati? Usipende kukaa nyumbani kama unataka kumshinda shetani. Penda kukaa kanisani. Kaa miguuni pa Yesu kila wakati ili aweze kuongoza, aweze kukuonyesha njia. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukijiongoza mwenyewe utashindwa. Ukijiongoza mwenyewe hautaweza. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tunakubali kung'ang'ana, tunaamuka asubuhi na mapema tunang'ang'ana kwenda kufanya kazi, lakini hatupati chochote. Kwa sababu ya nini? Mungu hayupo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utakuwa na Mungu, Mungu anakutangulia. Wakati unaamuka kwenda kutafuta kazi, Mungu anakuongoza. Maana hata mimi kuna wakati mmoja nilikuja Nairobi sikukuwa na kazi, lakini wakati nilikuwa naamuka naenda mahali popote kutafuta kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sikukuwa najua ati naenda mahali fulani nipate kazi. Huwa nilikuwa na imani nasema ya kwamba natoka niende kutafuta kazi. Na wakati nilikuwa natoka naenda kutafuta kazi nilikuwa naipata. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu ndiye alikuwa ananitangulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usiwe na mashaka wakati ule ambaye unaamuka asubuhi kwenda kutafuta chochote kile, mwambie Mungu nitangulie mbele, maana mimi sitaweza. Bwana Yesu asifiwe. Maana sisi wanadamu hatutaweza. Ukiwa peke yako hautaweza. Lazima uwe na Mungu ambaye anakusaidia ili ukashinde. Bwana Yesu asifiwe. Usitishwe na jambo lolote, bora uko na Mungu ndani yako. Mungu Yesu ni mambo yote katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uendelee kusoma hapo kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia mahali umeachia hapo, ili tuende kumalizia.
Mstari wa 24 inaendelea ikisema, lakini wao hawakunitii wala kunitegea sikio, badala yake wakafuata fikra zao wenyewe na ukaidi wa mioyo yao, wakarudi nyuma badala ya kusonga mbele. Tangu siku ile wazee wenu walipotoka nchi Misri hadi leo, sijakoma kuwatuma kwenu watumishi wangu manabii, lakini hamkunisikiliza wala kunitegea sikio, ila mlizidi kuwa wakaidi, mkawa waasi kuliko hata wazee wenu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Mungu ambaye anasema na Waisraeli, ambaye anasema na wewe siku ya leo uko mahali hapa ambao unapitia mateso fulani, anasema na wewe siku ya leo ya kwamba ukasikilize sauti yake siku ya leo ili mambo yako yakuendee vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hao walikuwa na shingo ngumu. Mungu alikuwa anawatumia manabii. Kama sisi tuko hapa tunahubiri, mtu anakuja anahubiriwa ili neno anasema ah, si yule ni fulani. Fulani ataniambia nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini unasahau jambo moja ya kwamba huyo sio fulani huyo unamuona pale, maana Yesu ako ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Tungekuwa sisi peke yetu hatungesimama kuhubiri neno, lakini hatuko peke yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuko peke yetu. Ndio maana wote tumesimama tunakuhubiria neno hapa mahali hapa. Tunakuambia hii ni sauti ya Mwenyezi Mungu ambaye inakuongelesha. Lakini wewe ukiangalia unaona ni mwanadamu, ni fulani anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Sio fulani, huwa ni Mungu anakuongelesha. Maana Mungu huwezi muona. Mungu ni roho ambaye yuko ndani yetu, ambaye anakuongelesha wewe siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usione mtu ambaye anahubiri neno uweze kuangalia ule ni fulani, ingawa unamjua.
Jua ya kwamba ni Mungu anakutafuta wewe, ni Mungu anakuongelesha wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo ni njia moja Mungu anakutafuta. Ndio maana Mungu alikuwa anawatuma manabii, wanaenda wanahubiria hawa, lakini hawakuwa wanasikiliza, walikuwa na shingo ngumu. Na wakati ule ambaye walikuwa na shingo ngumu, maneno yao yalianza kuendea vibaya, walikufa wengi, wengi walishindwa, maana hawakumsikiliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naamini ya kwamba siku ya leo utaenda kubadilika. Siku ya leo utaenda kuangalia mahali pale hukuwa unaenda vizuri, utaenda kurekebisha. Na wakati utaenda kurekebisha, naamini ya kwamba Yesu ataenda kukuacha hivyo, ataenda kubadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako ataenda kubadilika. Wewe ambaye unapitia chochote kile ambayo unakipitia, siku ya leo uwe na imani. Ukiwa na imani siku ya leo, naamini ya kwamba kuna kiwango Yesu ataenda kukupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Maana shetani hana uwezo wowote juu ya maisha yetu, tumesaa mshinda. Bwana Yesu asifiwe. Tumesaa mshinda. Nataka unisomee hicho kitabu ambayo nilikuambia unisomee, kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza. Unisomee hapo chini, ambayo inasema ya kwamba tumeushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unisomee kitabu cha waraka wa Yohana ya kwanza ile sura ya 5. Kuanzia mstari ule wa ngapi? Umeachia wa 4, wa 3. Hebu nisomee hapo.
Watatu inasema, maana kumpenda Mungu ni kuzitii amri zake, na amri zake si ngumu. Maana kila aliye mtoto wa Mungu anaweza kuushinda ulimwengu. Hivi ndivyo tunavyoushinda ulimwengu kwa imani yetu. Nani basi awezaye kuushinda ulimwengu? Ni yule anayeamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye unaamini Yesu, uko na imani. Imani ina maana ya kwamba umesaa mpenda huyo mtu, ndio uwe na imani na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa na imani na mtu na hujampenda. Lazima kwanza, kitu ya kwanza umempenda, umekuwa na imani na yeye. Kwa hivyo kama tumempenda Mungu wetu, lazima tukue na imani na huyu Mungu wetu. Tukikuwa na imani na huyu Mungu wetu, hivyo ndivyo tunavyompenda sisi. Na wakati unampenda Yesu, ina maana ya kwamba umesaa ushinda ulimwengu. Ukishaa ushinda ulimwengu, maana ulimwengu huu ambaye unatawaliwa na mwovu shetani, ina maana kwa shetani ameweka mambo yake ulimwenguni, mambo mingi sana ambayo yanaangusha wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yanaangusha wanadamu. Na ukiwaambia kwamba haya ni ya shetani, achana nayo, wako wagumu, hawaachi. Wanaona ya kwamba ni mambo yako ambayo unayasema. Lakini ni sauti ya Mwenyezi Mungu inaongea. Bwana Yesu asifiwe. Inakuonya uache dhambi, ukajiokoe, ukaokoe nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hao manabii walikuwa wanatumwa, wanaonya Waisraeli.